Zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma.
And of course Malafyale ndo kodi ambayo inasomeka saa hii. Mimi naitwa Robby the PV, msamiati ndo huyu hapa bana. Ni aje?
Uko mmenye shish ndaga mwendaga mundu kwa kiara unyama kabisa.
Noma sana. Hizo kodi zako mzee wangu waga unamaanishaga nini ukipiga hivyo? Unajua watu wa mkoani sometime hawaelewi.
Uko mmenye ni kwamba wewe unaelewa, si unajua na Malafyale ni king kwa kwetu sisi, kwa sehemu nayotoka, kwa kabila linalotoka mimi za nyanda za juu kusini kwa Mbeya. Malafyale ni mtawala wa sehemu nakotoka, ni mtawala wa chief wa Wanyakyusa anaitwa Malafyale. Baba ni Malafyale, kwa mimi nakwenda kama baba.
Unaenda kama baba mzee wangu,
Baba nakwenda kama mfalme wa kizazi chote cha nyanda za juu kusini ambacho kinafuata.
au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ni mfalme wa kizazi cha sasa hivi yani ambacho na kinachokuja.
Cha sasa na ndio maana nimeweza kuzaa uzuri wa kufanya tunachokifanya, ndio nafikiri unaweza kuona saizi Unyakyusa wengine wanasema nimefanya Unyakyusa umekuwa cool nchi nzima. Ndio maana saizi Unyakyusa umekuwa mwingi Tanzania nzima. Wakati tunaanza ilikuwa kalo kwamba wewe mbona na Unyakyusa mwingi utapenya au utapenya, lakini saizi ndo kama unavyoona miziki, tamthilia, wachekeshaji, kila sehemu imekuwa hivyo, bongo movie. Na nashukuru Mungu kwa sababu ni matokeo ya vitu ambavyo watu wanatuamini kwenye kufanya na tumefanya, matokeo tunayaona.
Oh yeah. Dude lako la mwisho siambiliki mzee wangu. Miss Energy huyu hapo. Mapokezi yakoje mtaani?
Noma, noma na ni smash, na nashukuru unapopata makopo makubwa ambayo yanakuwa yanaenda sana, yanakufanya unapata nafasi ya kupata nguvu ya kufanya mziki mwingine. Kabla ilikuwa wewe mtoto umefanya mziki na Dayo si kwanza, mi mwenzako utapata mziki kama mkubwa kama ule utaenda. Tukapiga Malafyale, piga Bibi Titi, siambiliki kama ile ile tena, mafanikio makubwa zaidi. Na nafurahi kwa sababu tumekuwa tunatanua uwanja na kupata watu tofauti na watu ambao tumewapata kabla. Ilikuwa marapa, lakini saizi mtu kama Mrs Energy anatupa watu tofauti kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Na uliamini nini kupitia Miss Energy? Yaani unajua ulikwisha kufanya makopo mengi sana huko na wakina Lunya, lakini Miss Energy ndo ameingia kwenye game ukasema yo bana tukae pamoja tutengeneze dude na dude hilo hapo likaenda mjini. Uliamini kipi kupitia yeye?
Kwenye utofauti wake. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye namfuatilia, mimi ni mmoja kati ya mashabiki wake wakubwa, nampenda, napenda anavyofanya vitu vyake, napenda energy yake, napenda utofauti wake. Kitu ambacho kinamfanya yeye kuwa tofauti na watu wengine wote, yani kuwa anaonekana kwa sababu yuko tofauti na watu wengine wote. Energy yake noma, na kitu ambacho kinanifanya mimi kuwa hapa nilipo ni tofauti yangu mimi na watu wengine wote. Wote. Kwa mimi na yeye yeye ni tofauti kama mimi, ingawa ana utofauti wangu na mimi na utofauti wangu ambao unanifanya nakuwa pekee tofauti na mtu kama yeye. Kwa hiyo tukikutana pekee mbili, energy mbili ambazo ziko kwa namna yake zikikutana inakuwa noma. Kwa hiyo hata kabla wakati tunaanza kufanya muziki, wewe nilikuwa unafanyaje na Mrs Energy? Mbona kama maana muziki hajawahi kufanya vizuri, lakini una bet kwenye nguvu ya mtu. Alafu unaona namna ambavyo anakisanua ma choreography man, clock, we kange vya basungu, clock, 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 hiyo hiyo. Anaua, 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 yeah. Kwa hiyo ni vitu kama vile upushaji wake, energy yake na kila kitu kiko on top.
Mnaonekana mkiwa na vibe pamoja, yani mkiwa pamoja vibe inakuwepo juu kinoma, yani sehemu yote ni shangwe. Mbali na mziki, mna ushikaji gani wa ukaribu? Kwa sababu naona watu wengi bwana
Si mama, sasa mama tena, si unajua mama inakuwa rahisi.
la mama
Unakuwa unajua kila kitu ambacho kinaendelea babu. Tunafikiri kuna kazi ya kutumia tumia nguvu tena. Za nini nguvu? Na mama yupo. Nami nilikuwa nawaambia haya mambo, mimi vita siwezi kupigana mnavyopigana. Mimi vita ndapigana na mama. Na mama inakuwa rahisi, hatumhitaji mtu mwingine. Ndio maana hata video tumefanya watu wawili tu.
wawili tu
Wawili tu. So, ila energy yake vipi?
haikuhitajika wapambe.
Utafikiri kuna watu 100 mule ndani. Yeah, ni kwa ajili ya chemistry na ukaribu wetu, mahusiano yetu yanafanya kazi kufanya na kuwa rahisi kabisa. Yeah.
Msamiati umezungumzia Bibi Titi, moja kati ya bonge moja la smash ambalo mlikwisha kuliachia mkiwemo humo ndani. Bibi Titi anafahamika kwamba ni mtu alifanya maajabu makubwa. Uliwaza nini ile idea ya kuja na ngoma ya Bibi Titi? Unajua ngoma zako zimekuwa na majina fulani hivi ambayo hayapo. Kuna watu wanakuwa na majina na kupenda na kupenda unakuta nyingi. Sasa Bibi Titi, Malafyale, inakuwaga aje? Unawazaga kitu gani kabla ya kufanya hizo mambo?
Nafikiri ndio tofauti wetu na watu wengine. Tuna move kwa namna tofauti na watu wengine, na hata kupata miziki ambayo tunaipata na kuwa rahisi kwa sababu tunaona tofauti, hatuoni kama mtu mwingine anavyoona, na tunaweka nguvu kwenye kuona kwetu kwa utofauti wetu. Hasa kwa Bibi Titi pia ilikuwa Unaweza ukaangalia wanawake wamekuwa wanafanya makubwa, hasa kwa kipindi ambacho tupo, tuna mama, tuna spika wa bunge ambaye sio Tanzania tu, imekuwa saizi Afrika nzima, ambaye ni mama. Pia sisi tumebahatika kupata watoto ambao ni wa kike pia. Hamna namna nyepesi ambayo unaweza kumwambia mtoto wa kike kwamba amejengiwa kufanya makubwa mpaka utakapomuonyesha hayo makubwa ambayo wenzake pia wamefanya. Kwa hiyo kwanza ilikuwa inspiration upande huo, lakini upande wa pili ilikuwa ni kuzungumza mapinduzi makubwa ambayo amefanywa na mtu kama Bibi Titi ambaye watu wengine hawamjui, hawajawahi kumsikia, na ni mziki muhimu, sio mziki muhimu tu kwenye kwetu, kwenye tasnia, kwenye sanaa, lakini kwenye historia nzima ya Tanzania, hasa ukizingatia mchango wa Bibi Titi kwenye nchi yetu mpaka kabla kupata uhuru mpaka tunapopata uhuru na kuendelea mbele.
Oh yeah.
Yeah.
Mbeya ni washikaji fulani hivi ambao kuna kipindi mli take over. Nakumbuka zamani wakina Hizo Business, Mheshimiwa Sugu, unyama ulikuwa mwingi design kama ukastop, yani uzalishaji ukawa haupo. Uzalishaji wenu umekuja na nguvu sana kama ulivyozungumza. Kila sekta mnataka muichukue. Kipindi unatoka Mbeya una shift sasa kuhamia mjini. Ugumu ulikuwa sehemu gani? Yani ulikuwa na dream kwamba yo man, msamiati atakuwepo hapa ambapo yupo saa hii?
Ndoto zile zile, kwa sababu mwisho wa siku ulikuwa natamani, nimekuwa natamani kufanya, niko Mbeya naona kitu ambacho anafanya watu wa Arusha, umeona wanafanya mambo makubwa kina Joe Weusi na Kutunako wote muungana. Unaweza kuangalia kitu ambacho wamekuwa wanafanya 104, wakina Wizi, wakina Mbuzi wamekuwa wanafanya kwa pamoja. Unakuwa unatamani kufanya vitu kwa ukubwa ule au katika legacy ile. Kwa hiyo hata unapokuja mjini kujaribu kufanya vitu, watu wa kwanza ambao unawaangalia ndio wale, kwa sababu hatuogopi kuota makubwa. Kwenye kuota makubwa ndio unaweza ukapata hata kidogo. Lakini nashukuru kwangu mimi, mbali na kuota makubwa, lakini milango yangu iliweza kufunguka kwenye ukubwa huo huo kwa watu hao ambao nilikuwa naota kufanya nao kazi, kama Wizi, nikafanikiwa kufanya naye muziki, yeye ndo alifungua milango yote. Nimefanya na Wizi kazi hata kabla hatujapiga Malafyale, ingawa muziki haukutoka, lakini tunao ni muziki ambayo inatoka, lakini upokeaji wangu, kunipokea, kunitambulisha kwa watu, kuniweka sehemu ambayo ni salama, kunielekeza namna ya kufanya vitu ilikuwa ni muhimu, kwa sababu unapotoka mkoani namna ambavyo unaelewa vitu ni tofauti kabisa na unapofika mjini. Si unajua ukitoka Wekange, ukitoka pa Singida unapofikiria da ni tofauti na da jinsi ilivyo. Ukifika da mambo yanakuwa ni tofauti kabisa, ni tofauti. Kwa bora upate mtu ambaye anaweza kukushika mkono au akakwambia hapa ni hivi na hivi, na hizo ndo ambazo zimenisaidia na kuota tu makubwa, na nashukuru pia kwa mikono ambayo nimeshikwa na wanangu. Yeah.
Mikono imekuwa safi na imara.
Imara kabisa, imekuwa inaelezeka. Angalia vitu ambavyo tunafanya bagu. Tunketa John nipo hapa saizi. Utaratibu unaonekana kwamba tumefanya kama Malafyale pale na Mbuzi, tumefanya miziki na Wizi, piga serikali kuu, piga na kina Dayo, piga na kina Joe. Unajua zile ni vitu ambavyo hamna msanii mwingine ameweza kuvifanya, na baadhi ambao walikuwa naota kufanya hivyo hawakuweza kufikia sehemu ambazo sisi tupo na kuweza kufanya kwa ambavyo tumeweza kufanya. Kwa hiyo ni baraka kwa kweli, ni baraka.
Ni baraka sana bana, naona time yetu design kama inakata sana, washikaji wanakuita.
Wekangi.
Kwa kumalizia mzee wangu, washabiki wanakusikiza sasa hii, kuna album inakuja, EP yoyote?
Yeah. Tunafanya, nashukuru kwa love, nashukuru kwa support, wamekuwa wananipokea muda wote. Bibi Titi amepokea, Malafyale amepokea, Twende Wote walipokea, Siambiliki hapa na Mrs Energy wamepokea, nafanya vizuri kila sehemu. Napenda na appreciate kila kitu. Huu mwaka kabla hujaisha tutakuwa tumeachia EP, kama tujaye kufanya album kabisa, tunaangalia kitu gani ambacho tutaweza kufanya kitakuwa ni kizuri kwetu, lakini lazima tutajaza mziki, na kwenda kujaza mziki itakuwa ni full hits, kwa sababu angalia watu nilionao, nimekuwa nimezungukwa na watu ambao wanafanya makubwa, ambao wana vitu vikubwa. Kwa hiyo kwangu inakuwa ni lazima nifanye kazi mara mbili au mara tatu zaidi, at least hata ni katika level ile ambayo wenzangu wapo. Ila nashukuru kwa watu ambao wamekuwa wananipokea na kunipa support, wasichoke. Mziki huu hapa mpya Siambiliki unapatikana katika platform zote, pia unaweza kanifollow katika social media zote, ni Msamiati, Msami ART, Malafyale, sehemu yote babu tugomenye
Nakubali sana mzee wangu, bless up, bless up. Haina noma bana, msamiati huyu hapa. Wewe ukiandika msamiati, sema kuna ile msamiati ya Kiingereza ART, hapo kuna msamiati yenyewe.
ART sanaa zote ni sisi wenyewe. Ukisema ukiandika tu Msamiati pale, ukiandika Malafyale unafikiri kuna Malafyale mwingine atatokea? Hamna mwingine atafanana na Malafyale kama sisi babu tujione, hakuna mwingine. Kwa watu wasipie, hata wakiandika Msamiati unafikiri itawapeleka mbali? Wakiangalia tu chini itakuwa ni Malafyale, huyu Msamiati, watajua ndo huyu huyu mshamba wa Mbeya huyu, mtu mbaya.
Ndaga mwendage Dar es Salaam, Dar es Salaam kufana kulikutukujwa masiku aga. Imekuwa ni nchi nzima na nashukuru kwa sababu tunapofanya hivi Tanzania nzima inakuwa kama tuko Mbeya. Hey, sisi nani wa kusema lolote zaidi ya kushukuru Mungu, na nashukuru ni hao watu, ni watu ambao wanafanya vitu kama hivi, ni support na ambavyo inakuwa kila sehemu inakuwa ni tabia, inakuwa ni karacha. Karacha siji karakacha siji kanini, ndio hiyo hiyo. Na ni nzuri kwa sababu inafanya hata watu wengine kutoka sehemu nyingine kuweza kufanya vitu vyao bila kuhofu, kuwa na hofu na wao kuonekana washamba. Yeah.
That's it. Mimi na appreciate sana big time. Next time tutakutana. Baadaye msamiati huyu hapa kamwagika vya kutosha, so support tu ndo kitu ambacho kinachohitajika bana. Usio bonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. ROBBY, that is my name.